Usiwahi change tabia zako ama your personality ndio ukuwe type yake. Mm-mm. Kaa tu vyenye uko. Be yourself. Na naona unapata marriages mingi haziworkingi kwa sababu kuna mtu alichange character yake ndio adjust, ndio afit. Yeah, na naona haiwezi work. Ukaona maybe ni kama anatakanga mtu mwenye anakaa wife material na maybe anataka bad girl. Na no wonder unapata una dress vizuri, unafunika mpaka uso na kichwa, ameoa mtu wako na tattoo kwa rasa, maybe haukuwa type yake, ulijaribu kujipretend ukiassume anataka mtu anaonekana akiwa holy. Mm? Unapata kamati ya roho chafu, ukajifanya church boy, kumbe anataka bad boys. Mm? Be yourself, na ninajua with the time utapata your type. Na naona marriages mingi hazijawahi work, hata relationship, kwa sababu unajaribu kuchange yourself ukuwe mtu mwingine na ita work, kwa sababu itafika place unaboeka. Unaona unapatanga, unaendanga unapata watu walioana, kuna kengine hata hakawezi ongea, kana nyamazanga tu, huwezi jua kakiwa kamefurahia ama kakiwa kamekasirika. Una crack joke akawezi cheka. Niliona mwingine akiniambia, "Mi napenda mtu naughty. Lakini bibi yangu hata tabia mbaya huwezi ongea akiwa, kwanza mambo ya kitanda, kwanza mpepetane usiku, kesho yake uanze kumwambia stori za jana venye ilikuwa poa, anakwambia nyamaza, hiyo ni bad manners." Marry your type na usikuwe na haraka. Hii haraka ndio inafanya ukae ukisuffer. Take your time, it's never too late. Lakini sasa unang'ang'ana, hai, unajua huyu ananitaka na ninamtaka but anapenda mtu anakaa hivi. Using'ang'ane kuchange. The more una change, the more unaenda to the wrong partner. Mm? Ati unajifanya hapa unaomba unalia ndio ufurahishe mtu. Kuna watu hata uombe ulie wanataka bad girls ama bad boys kama tiaro chafu. Be yourself na usiharakishe. Kila kitu na wakati wake.